Karibu Tuzo Online.
Pengine mambo yalikuwaje kule? Sisi tulikuwa tunatazama tu kupitia luninga, wewe ulikuwepo kule kwenye mashindano. Tuambie, nini hasa ambacho mmejifunza zaidi licha ya kufanikiwa kuwa mabingwa?
Ya, kwanza tunashukuru Mungu eh. Tulitoa ahadi na tukaomba dua njema kwa Watanzania na mambo yamekuwa. Kwa ni jambo kubwa sana ambalo kiukweli lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini umesema vizuri kwamba tumejifunza nini. Kwanza mashindano yaliandaliwa vizuri sana, lakini tumecheza na mataifa ambayo yameendelea kisoka. Kwa hiyo ile sisi ilikuwa inatupa mtazamo mpya katika kuyafanya haya ambayo tunayafanya mara zote. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepata funzo kubwa sana especially kwenye masuala ya kukuza na kuendeleza vipaji vya especially vya watoto wa kike. Lakini nikwambie wenzetu wamepata darasa kubwa kuliko sisi tulivyopata katika mashindano.
Kutoka Fountain.
Of course wamepata darasa kubwa sana kwa sababu ukiona mwenyeji anapigwa 7 maana yake sio kwa bahati mbaya. Lakini baadaye tukaja kumfunga Morocco, taifa ambalo linaonekana linasumbua sumbua sana vilabu vyetu vya hapa nchini, basi tumewashughulikia kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema ni kwamba kuna darasa tumelitoa sio tu kule, lakini hata hapa ndani ya nchi watu sasa waone kwamba ni mambo ambayo yanawezekana. Mtoto kuingia darasani kusoma na kufanya vizuri katika michezo ni jambo ambalo linawezekana kwa 100%. Kwa hiyo tuwape nafasi wacheze, lakini pia tusiweke longolongo, watoto wafundishwe mpira kweli, waende wakacheze mpira. Sisi tulikuwa tunafanya mafunzo sahihi. Nafikiri mara ya mwisho utakumbuka Isa, niliwaambia kwamba kwa swala la uandaaji wa timu uwanjani, benchi letu la ufundi lilimaliza kila kitu, zibaki dua za Watanzania. Kwa hiyo kwa pamoja basi tumeenda kufanya kitu kikubwa.
Ambazo zimetimia.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo we mwenyewe unajua kwamba limefungua milango mingi, na kesho na kesho kutwa maana tunazungumza katika namna ya kipekee sana kuhusiana na soka la wanawake, kuhusiana na mpira na masuala ya shuleni.
Mendezi ulilialia sana wakati unaondoka, mama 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 alitweet bana, kwa maana ametambua kile ambacho mlikuwa mnakifanya as management. Hii imekaje kwa upande wenu?
Kwanza lile lilikuwa ni jambo kubwa sana, yaani nisikufiche, baada ya kushinda tukawa tumekaa tuna refresh tu pale Twitter tunasubiri tuweze kuona mama atasema nini, lakini baadaye mama akasema, na mistari miwili mitatu ya mwisho ilikuwa inatafsiri kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema, mama, sisi tumetafsiri yale ambayo mara zote amekuwa akiyazungumza katika speech zake, na bila shaka ile ndio kitu ambayo inatoka katika moyo wake. Kwa kutafsiri kule, Mheshimiwa Waziri pia siku anatuaga alisema kwamba nia yetu ni thabiti kwenu, kwa hiyo tunategemea muende mkafanye mambo makubwa. Kesho tunaenda kuonana naye.
Bi mkubwa.
Tunaenda kuonana na Mheshimiwa Waziri kwanza.
Waziri ndio.
Ehe, haya maji yanafuata mkondo taratibu taratibu. Unajua haya mambo tumekuja nayo. Yaani watoto wa kike wamemheshimisha waziri ambaye ni mwanamke, wakamheshimisha na Mama Samia ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo kwa kweli ni ujumbe ufike moja kwa moja kwa mama kwamba sisi tumefanya hivi kwa sababu yeye ametuonyesha njia. Ndio jasiri yetu, katuonyesha njia, basi tuko tayari kufanya yote. Utakumbuka kuna klabu, kuna shule bora ya dunia nzima sasa, mashindano ya dunia. I say, sisi tumekwisha jiandaa kwenda kufanya hayo mambo makubwa tena kabisa.
Kwa tukutane World Cup. Asante sana.
Asante sana.